Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya Salum atafuatiwa na Mheshimiwa Ali Saleh, nilikuwa nimeshamtaja, ambaye atachangia kutokea Msekwa. Atafuatiwa Mheshimiwa Bonnah Kamoli na Mheshimiwa Yusuf Hussein ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa fursa hii ya kuchangia hoja ambayo iko mbele yetu. Na mimi nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira kwa kazi ambayo amezifanya toka ameanza kuteuliwa. Lakini vile vile nimpongeze naibu waziri pamoja na watendaji wote wa ofisi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, nampongeza Mheshimiwa Waziri kwa sababu amekuwa precise. Yaani kwa mara ya kwanza nasikia ile statement ambayo haina ukakasi kwamba anampongeza pamoja na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini anampongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mara nyingi hapa tunakuwa tunasikia yani hizi zinachanganywa, anatajwa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, yani tunakuwa tunachanganya sana, lakini amezungumza precisely Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tunampongeza sana kwenye hili. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie korona na muungano. Tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hatua yake ya kufuta sherehe za muungano na kuchukua fedha kupeleka Zanzibar kwa ajili ya kusaidia vita dhidi ya korona. Ni jambo la kupongezwa na ni jambo ambalo linaakisi mashirikiano makubwa na udumishaji mkubwa wa muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo hili jambo ni lazima tuchukue fursa kulipongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, nimeona katika taarifa ya Mheshimiwa Waziri kwamba pamoja na mambo mengine wanaendelea kutoa elimu kuhusiana na muungano. Ni jambo zuri sana na wametoa angalau wadau ambao wamewapa hiyo elimu inayohusu muungano wakiwemo wanafunzi na watu wengine. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nadhani Mheshimiwa Waziri afanye jambo la ziada kuona kwamba elimu hii ya muungano inatolewa ndani ya bunge letu hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani ingekuwa busara tukapushi zaidi, kwa sababu sisi ndio wawakilishi wa hao wananchi ambao wako nyuma yetu. Kwa hivyo sisi tunapokuwa hatujui maana halisi ya muungano na matukio yanayoendelea kutokea baina ya pande mbili za muungano, inakuwa hata hao ambao sisi tunawakilisha hawapati ile ladha ya elimu yenyewe ya muungano. Kuna jambo moja ambalo inawezekana tukaliona sio serious, lakini limekuwa likitokea. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 7 mwezi wa 4 tuliadhimisha, lakini kulikuwa kuna hilo tukio la kumkumbuka, yani Karume Day. Kwa ufupi ikawa Karume Day. Lakini kwa sababu tunajua huu mwaka ni mwaka ule ambao kila mtu lazima ajimwambafai, baadhi yetu tukatengeneza vipeperushi electronically. Na cha msingi tulichokuwa tukitengeneza kwamba Happy Karume Day, Happy Karume Day, as if ile ilikuwa ni sherehe ambayo inabidi tusherehekee. Lakini kiukweli siku kama ile ni siku ya huzuni kwa Zanzibar, kwa sababu ni siku ambayo kiongozi wa Zanzibar wa mwanzo ameuawa. How can it be a happy day? Lakini ni msingi tu kwamba inaonekana bado hata katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania elimu ya muungano haijashiba sawa sawa. Kwa hivyo kupitia kwako Mheshimiwa Naibu Spika, naomba Mheshimiwa Waziri achukue hatua sasa ya kusisitiza elimu ya muungano kuanzia katika bunge letu hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado waheshimiwa wabunge hawajajua, hususan matukio ambayo yako upande wa pili, yapo upande wa Zanzibar, hajajulikana sawa sawa. Nampongeza kwa hatua ambayo anaweza kuzichukua, lakini aongeze kasi kutoa hii elimu ya muungano kwa upande wetu. Lakini jambo jingine ambalo limeonekana sasa Sasa hivi kuna taarifa zinazotolewa kuhusiana na mambo ya corona. Mara nyingi waziri wa afya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatoa taarifa na waziri wa afya wa Zanzibar anatoa taarifa. Lakini zile taarifa ambazo zinatolewa na waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na watoto zinatoa idadi ya matukio ya walioathirika ama waliofariki kutokana na ugonjwa wa corona. Inavyoandikwa inakuwa hivi, labda Dar es Salaam wagonjwa 20, Kilimanjaro mgonjwa mmoja, labda Moshi mgonjwa, na Zanzibar wagonjwa kadhaa. Listi ya Zanzibar inapotoka inakuwa inaakisiwa kama ni sehemu ya mikoa, na wakati athari hasa inayotokea kule Zanzibar inatokea katika mkoa wa Mjini Magharibi kwa Zanzibar. Hili linaonekana katika hizi taarifa, lakini vile vile linakuwa linajitokeza hata katika social media, vyombo vyetu vya habari vikitoa vina generalize as if Zanzibar ni na yenyewe ni mkoa kama Dar es Salaam, kama Kilimanjaro, kama Arusha. Nadhani vile vile Mheshimiwa Waziri achukue hii angalau, inaonekana si jambo, labda sio jambo serious, lakini ni jambo serious kwa sababu wale ambao hawapendi muungano wetu wanachukua vitu vidogo vidogo kama hivyo na kuvi-amplify na kuonekana kama hakuna hizo juhudi za kusimamia uimarishaji wa muungano wetu. Jambo jingine Mheshimiwa ni kuhusiana na masuala ya umeme. Tumeshukuru sana kuondolewa kwa VAT kwenye umeme ambao unauzwa Zanzibar. Na Mheshimiwa Waziri wa Nishati, kama tutakuwa tunahesabu kura za Chama cha Mapinduzi, basi ana carry weight ya at least 50% na kuendelea. Lakini gharama bado Mheshimiwa Waziri wa Nishati hujazifanyia kazi. Hatujaona effort hiyo, hatujapata taarifa gharama za kuuzwa umeme Zanzibar. Mbona hatujaona? Hatujaona. Mheshimiwa, hivi dakika 10 tayari?
Haziwezi kufika 10, ni dakika 7 Mheshimiwa, kwa sababu wabunge majina yako mengi sana hapa.
Naomba sawa, naomba tu nimalizie hilo. Nadhani hiyo taarifa Mheshimiwa Waziri wa Nishati ametoa.
Dakika moja.
Na jambo jingine Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa, sasa unaanzisha jipya tena? Kwa sababu muda umeisha, labda kama dakika moja inakutosha uliopewa.
asante basi Mheshimiwa, nadhani atatosheleza kwa hayo, na asante sana na naunga mkono hoja.
Shukrani sana.